Nikukaribishe sana Rabaone. Kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi nitakuomba usubscribe. Pia unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, tukawepo wote hapa Rabaone TV. Hii ni Jenga na Rabaone ya Rabaone. Leo tuna swali kutoka kwa mdau anahitaji kudadavuliwa gharama za ujenzi wa choo. Karibu sana. Kwanza kabisa niweke sawa ni kwamba choo kinaweza kutofautiana gharama kulingana na muundo au aina ya choo unayohitaji kuitengeneza. Lakini pia niseme choo kina eneo kuu tatu. Na hizi eneo kuu tatu pia zimegawanyika gawanyika kwenye maeneo madogo madogo. Tuanze na eneo la kwanza. Eneo la kwanza ni shimo la choo. Shimo la choo linatengenezwa kwa aina tofauti tofauti au miundo tofauti tofauti ya shimo. Kwanza, kuna watu wanatengeneza shimo la choo kwa kutumia tairi za gari. Shimo hili ni shimo zuri na linadumu kwa wakati wake, lakini linakuwa na matatizo wakati labda mfano wakati wa mvua, kwa sababu yale maji yanafutuka, yani yanatoka chini kuja juu. Kwa hiyo mtu hauwezi kwenda chooni, na ukienda chooni ndio ile kwamba ukijisaidia maji ya choo yanapanda juu. Kwa hiyo ni shimo ambalo lina gharama nafuu, kwa sababu unaweza ukanunua taili tano. Mtu anaweza kukuuzia taili tano kwa sababu ni taili ambazo hazifanyi kazi tena. Unaweza aidha ukaogoteza au ukanunua hizo taili tano, inaweza ikafika labda kwenye 100,000, 150,000 au 200,000. Kwa hiyo kuweka gharama za kuchimba na gharama za mtu atakaye kusakafia, linaweza ikaenda labda kwenye 200,000, 250,000 au 300,000. Au mwenyewe unaweza ukafanya hiyo shughuli. Ukishapata hii taili unaweza ukachimba mwenyewe na unaweza ukasakafia mwenyewe. Lina gharama nafuu, lakini lina changamoto zake, hasa hasa kwenye wakati wa mvua, kwa sababu yale maji yote yakipanda juu mtu huwezi kwenda kujisaidia. Lakini ukifika wakati wa kiangazi au wakati wa jua, ni kwamba yale maji yote yananyonywa, alafu choo kinaendelea tena kama kawaida. Shimo la pili ni shimo la kutumia pipa. Shimo hili lina gharama nafuu pia, inategemeana na pipa utakalotumia, kwa sababu pipa la chuma linauzwa shilingi 25,000 kwa 30 na pipa la plastiki linauzwa shilingi 50,000 kwa 60. Kwa hiyo inategemeana wewe utachukua pipa lipi na utachukua mangapi, kwa sababu ukisema kwamba unachukua pipa moja tayari utakuwa na choo cha mita 1 na sentimita kadhaa. Ukichukua mapipa mawili tayari utakuwa na choo cha mita 2 na sentimita kadhaa. Kwa hiyo inategemeana utachukua mapipa mangapi. Mfano ukichukua mapipa mawili unaweza kugharimu labda shilingi 50,000 au 60 au shilingi 60,000 au 120,000 kwa pipa la plastiki. Pia kuna gharama za mtu kuchimba na kukusakafia, lakini pia unaweza ukachimba mwenyewe na ukasakafia mwenyewe. Kwa hiyo gharama zake pia zinaweza zikaenda kwenye 150,000, 200,000, 250,000, 300,000, 350,000. Inategemeana na aidha mtu atakaye kufanyizia au wewe mwenyewe utakavyofanya. Shimo la pipa linadumu, lakini mfano pipa hizi za chuma hazikawii kuoza. Kwa hiyo likioza choo kinaweza aidha kikatitia au kisifanye kazi vizuri, lakini pipa za plastiki zinadumu pia. Kwa hiyo choo chako kinaweza kikadumu kwa muda mrefu, na ukatumia kwa muda mrefu na familia yako bila shida. Na choo cha tatu ni choo cha kujenga kwa kutumia tofali. Choo hiki kina gharama na pia gharama zake zinategemeana. Kwanza lazima utanunua tofali, lazima utafanya watu waje wakujengee zile tofali, pia utahitaji watu wa kukuchimbia. Kwa hiyo gharama la shimo hili kwanza ni shimo ambalo linadumu kwa muda, lakini pia litahitaji kunyonywa au kufyonzwa pale litakapojaa, na gharama zinaweza zikafika kuanzia 500,000, 600,000, 700,000, 800,000 hadi 1,000,000 au 1,100,000. Unaweza ikafika huko. Choo cha shimo la nne ni shimo la bioceptic. Shimo la bioceptic ni shimo ambalo wengi wanasema ni la kisasa, na gharama zake kwanza linadumu kwa muda mrefu na lenyewe alinyonywi kwa sababu ni kwamba kinyesi chote huwa kinajifyonza mule ndani na huwa hakuna haja ya kunyonya.
Kwa hiyo choo hiki gharama zake zinaanzia kwenye 1,800,000, 1,700,000, na 600,000 na 500,000 na 400,000 na 300,000 unaweza ukapata. Inategemeana unahitaji cha ukubwa gani, pia inategemeana kitakuwa ni cha watu wangapi, na pia eneo kipo maeneo gani. Kwa hiyo hizo ni gharama za shimo tu la choo, shimo tu la choo. Tukienda kwenye sehemu kuu ya pili ni nyumba ya choo. Siku zote shimo linapokuwa limejengwa au lile chemba linapokuwa limejengwa, ni kwamba lazima kupatikane nyumba ambayo mtu ataingia kwenda kujisaidia mle ndani. Kwa hiyo hii nyumba gharama zake kama haikujengwa ndani ya nyumba, yani kama sio choo cha ndani, yani ni choo cha nje, gharama zake zinaweza zikatofautiana kulingana kwanza na bei ya matofali, pia na ukubwa wa hilo jengo, na gharama pia za mtu ambaye atakaye kutengenezea lile jengo. Kwa haraka haraka unaweza kugharimu labda tofali 100, 150. Pia unaweza ukamlipa fundi wa ujenzi, alafu pia unaweza ukatafuta nini cha kuweka juu. Lakini kuna baadhi ya sehemu nakuta vyoo havijafunikwa juu, lakini vile sio vizuri. Vizuri ni kwamba shimo la choo nyumba ya choo ifunikwe juu, inakuwa inapendeza zaidi. Kwa hiyo utagharamia baadhi ya bati, unaweza kununua bati moja ukalikata mara mbili au kununua bati mbili, inategemeana na ukubwa, au pia unaweza kukokoteza bati ambazo zimeshatumika. Hiyo ni nyumba. Lakini kwenye nyumba humo humo kwenye nyumba kuna tiles. Yes. Vyoo vya kisasa vinahitaji kuwa na tiles ndani ili kufanya choo kiendelee kuwa vizuri. Kwa hiyo tiles ni muhimu sana. Kwa hiyo gharama za tiles zinategemeana pia na ukubwa wa hilo jengo, lina ukubwa gani hilo jengo. Kwa hiyo iko hivyo. Hiyo ni kuhusiana na sehemu kuu ya pili ambayo ni jengo. Kuna mambo ya mule kwenye jengo unaweza uka skim jengo, unaweza ukaliwekea singboard, unaweza ukalifanyia vitu tofauti tofauti, inategemeana na wewe uhitaji wako ni upi. Na sehemu ya tatu kuu ni kwamba kuna samani za chooni. Gharama za samani za chooni hutofautiana kutegemeana na aina ya gharama ambazo utakazozinunua. Kuna gharama, mfano kuna zile shower hose ambazo zinakuwa na gharama tofauti tofauti, zipo za kuanzia labda 90,000 na ngapi, 100,000, 200,000 na ngapi, unakuta unapewa seti nzima ambayo iko vizuri. Hivyo hivyo pia bado kuna zile flash tanki, bado kuna miundombinu ya maji moto na maji baridi. Bado kuna zile plumbing mule ndani ya choo. Kwa hiyo choo kinakuwa na gharama kutegemeana na wewe mwenyewe utakavyokiseti. Na gharama pia zinaweza zikaongezeka kadri ya vitu vya samani ambavyo unaviweka mule ndani, kwa sababu unakuta kuna shower hose za samani ambazo unakuta yani ukinunua seti kama seti unauziwa labda 300,000, 400,000, 600,000, inategemeana ni aina ipi ya shower hose au shower set ambayo wewe utakayoinunua. Kwa hiyo sasa tukija tukijisema kwamba tujumlishe bei ya hivi vitu, ni kwamba kwa haraka haraka usishangae ukaambiwa choo kinagharimu labda milioni 2.5, milioni 5, milioni 10. Usishangae, hiyo ni sahihi kabisa, na choo kinaweza kikagharimu hizi pesa ambazo nazitaja hapa, milioni 5, milioni 10 au hata zaidi ya hizo ambazo mimi nimezitaja. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaambiwa bwana choo kimegharimu labda milioni 100. Inategemeana, ndio inaweza ikagharimu, inategemeana ni vyoo vingapi, ni mashimo mangapi yamechimbwa, ni vyumba vingapi vya choo viko hapo, ni samani zipi ziko ndani ya iko choo. Kwa hiyo hayo yote yanaweza kufanyika. Kwa hiyo choo kina gharama, choo kina gharama, sio siri, choo kina gharama.